Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Tamisemi, Mohamed Mchengerwa amewasihi wadau wote wa uchaguzi ikiwemo vyama vya siasa kuacha kufanya propaganda ambazo hazina ukweli na zinaleta taharuki inayoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Waziri huyo amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na wahariri na waandishi wa habari akitoa tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kueleza umma wa Tanzania ukweli na uhalisia juu ya ushiriki wa vyama vyao katika mitaa, vijiji na vitongoji.
Wapo baadhi ya wagombea waliondolewa kwenye nafasi kwa sababu hawakujiandikisha kwenye mitaa, wengine si wakazi wa mitaa ile. Kwa hiyo unaweza mkaona namba hiyo imekuwa kubwa kwa sababu wapo waliogombea si wakazi wa eneo lile. Hasa kama si mkazi, huwezi kuongoza watu katika eneo husika. Uchaguzi wa serikali za mitaa unahusu kurejesha mamlaka kwa wananchi wa eneo fulani. Na msingi huu Baba wa Taifa wakati anauanzisha alizingatia kwamba viongozi wa mitaa katika eneo husika wao watakuwa ni sauti ya wananchi kwa niaba ya wale wote wanaoishi katika mtaa fulani. Na hii ndio sababu ya msingi ni kwa nini anayegombea anapaswa kuwa ni yule ambaye anaishi mkazi wa eneo lile. Lini uchaguzi wa serikali za mitaa umezungumzwa kama mwaka huu? Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tumefanikiwa. Na niendelee kuwaomba, endeleeni kuzungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa katika misingi ya facts. Kwa Kiswahili tunahitaji ukweli na uhalisia. Tuzungumze kuhusu uchaguzi katika misingi ya ukweli na uhalisia. Na takwimu nimewapatia hapa. Zaidi ya asilimia 66.49 vyama vya upinzani havikusimamisha kabisa wagombea. Havikusimamisha kabisa wagombea kwenye nafasi za wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji. Na lazima nisisitize kwamba uchaguzi popote duniani si huruma. Uchaguzi unatawaliwa na sheria. Uchaguzi ni sheria ambayo sisi wenyewe tumekubaliana ndani ya vyama mbalimbali. Na makubaliano haya tuliyafanya kwa pamoja kwa vyama vyote kushiriki kwenye taratibu za msingi kabisa toka tulipoanza mchakato. Nimewaambia uchaguzi wa serikali za mitaa ni kalenda ya mwaka mzima. Toka Oktoba mwaka jana ni kalenda, kila siku ni kalenda. Leo kuna matukio haya ambayo yapo kwa mujibu wa kalenda, ni kalenda ya mwaka mzima. Kwa hiyo hii inatusaidia sana kutambua maeneo ambayo kanuni zetu, sheria zetu, taratibu zetu tulizozitunga sisi wenyewe. Vyama vyote 19 vilishiriki kuandaa kanuni hizi. Kwa hiyo uchaguzi si huruma, ni sheria. Nataka nisisitize hapa. Hakuna kosa ambalo linaathiri kanuni na tukapata huruma ya kumrejesha mgombea na tunaona kabisa kosa hili linaathiri kanuni. Nimezungumzia kuhusu umri ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kwa kina kabisa kuhusu umri. Sheria zetu zimeeleza kuhusu umri. Kanuni zetu za uchaguzi zimeeleza kuhusu umri. Sasa hatuwezi kuweka huruma sehemu ambapo sheria iko wazi kabisa na kanuni zetu ziko wazi. Lakini pale ambapo tunaona hakuna madhara ya kikanuni, kwa mfano imekosewa herufi moja katika jina, haya yote yalizingatiwa wakati wa kanuni, na ndio sababu wagombea wengi zaidi ya 5,000 walirejeshwa wakati wa rufaa. Lakini jina likikosewa kabisa, maana yake limekwisha poteza maana ya nani anaomba nafasi ya kugombea kwenye eneo lile. Jina likikosewa kabisa, huwezi kurejesha mgombea ambaye jina lake limekosewa kabisa. Kama mimi naitwa John akaandika Patrick na anayegombea ni John, haiwezekani. Anayegombea anapaswa kuwa yule ambaye jina lake limeandikwa kwa ufasaha, labda tu kama limekosewa herufi moja, herufi mbili, likaleta maana ile ile iliyokusudiwa na wasimamizi wasaidizi, wakasikiliza mapingamizi, wakaona kwamba kuna umuhimu wa kuwarejesha wale wote ambao majina yao yalikosewa herufi moja, yalikosewa herufi mbili. Kwa hiyo niwaombe ndugu wahariri na waandishi ambao tuko hapa, tutumie fursa hii kwa sababu Hata sisi wenyewe wakati mwingine tunaandika taarifa ambazo hatujawashirikisha au hatujahoji kwa mamlaka husika. Swala la uchaguzi linasimamiwa na TAMISEMI. Ni matarajio yangu tunapoandika habari basi tufikieni na sisi ili mpate habari zenye upande zote mbili, anayelalamika, anayelalamikiwa. Na huu ndio msingi wa utawala wa sheria ambao baba wa taifa ameturithisha, baba wa taifa amesisitiza katika nyakati zote, na rais wetu Dr. Samia ameendelea kusisitiza misingi ya utawala wa sheria, misingi ya utawala bora. Kwa hiyo endeleeni kutushirikisha tunapoandika habari ambazo hazijafanyiwa uchunguzi wa pande zote mbili, tunahatarisha taifa, na wakati mwingine inapelekea hata wanaoaminika katika jamii kubeba maneno ambayo hayajafanyiwa utafiti na chunguzi za kina, wakaona yale maneno yana ufasaha. Tukaweka maneno katika mioyo ya wale wanaoaminika katika jamii kwamba maneno yale ni ya kweli, wakati maneno yale hayajafanyiwa uchunguzi, hayajafanyiwa utafiti, hayajafanyiwa tathmini ya kina.
Aidha, Mchengerwa amehimiza wadau wote wa uchaguzi ikiwa ni pamoja na wasimamizi wa uchaguzi kuendelea kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huu unaendelea kufanyika kwa misingi ya haki, usawa na utawala bora.